Sehemu nyingine unanirudisha kwa wake.
Yesu. Ehe.
Huenda hapo kuna jambo.
Kuna jambo.
Huenda hapo kuna jambo.
Ndio.
Bwana alisema mke mmoja na
Kuna mmoja Yesu anamtaka mahali hapa.
kuna mke mmoja na mme na mme, mke mmoja na mme.
Mke mmoja mmoja mmoja.
Bwana ni mme mmoja na wake watatu.
Hapana.
Ni mme mmoja na wake 10.
Maandiko hayatuambii hivyo.
Wanawake wako wengi.
Ndio,
Wanawake wako wengi. Kwa hiyo ili tuweze kuwatoshea lazima mmoja aoe wanawake wengi.
Ndio. Inawezekana?
Mungu alisema hayo.
Hapana.
Sasa kwa nini? Ni kwa sababu ya tamaa ya mwanadamu.
Ndio. Tamaa ya mwanadamu.
Mwili wa mwanadamu hauwezi kuridhika.
Yesu atuhurumie.
Yuko mtu mmoja aliwahi kuoa wanawake 700, chepuko 300, jumla wanawake 1000.
Hehe. Ndio. Ndio.
Anaitwa Mfalme Sulemani.
Ndio.
Lakini baada ya muda akasema ni ubatili tu, ni kujilisha upepo, kwa sababu hakuna faida yoyote aliyoipata.
Ndio. Sasa wake mtumishi wa Mungu. Yes. Ehe.
Hakuna faida yoyote aliyoipata.
Ndio. Hakuna faida yoyote aliyoipata. Na ndio maana akasema ni ubatili mtupu.
Nataka
Sasa wake 300 si ilikuwa kama Kazegunga nzima?
nikwambie. Kazegunga, yaani yule jamaa alikuwa na wake wengi.
Au ilikuwaje? Hebu tuambie kwanza tuelewe.
Alipokuwa na wake wengi, baadaye kwa sababu alikuwa anaupa kila moyo wake unachotaka, baadaye akaja akasema, jamani, kujilisha upepo na ni ubatili mtupu.
Ehe. Ndio. Ndio. Ubatili mtupu.
Akasema mwanaume mmoja katika 1000 nimemuona. Kama tukikupa wanawake wote wa Kigoma, ukifika Dar es Salaam utatamani tena wanawake wengine.
Ndio. Ndio.
Hata kama tukikupa wanawake wa Tanzania,
Hata kama ufungiwe kwenye chumba cha wakajaza wanawake,
ukifika Kenya utatamani tena, kwa sababu mwili umejaa tamaa.
bado utazidi kutamani. Yes.
Mwili wa mwanadamu umejaa tamaa, na shetani ameinua wanawake wenye mizigo, na ndio maana wanavaa ovyo ili wakukamate mwanaume, ili wakuteke.
Tamaa. Ndio. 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 Yes.
Ameleta mapambo, wanapaka wanja midomo ili wakukamate.
Ndio. Yes. Ndio.
Ameleta mapambo, wanaweka eleni kwenye masikio ili wakukamate, wanaweka eleni kwenye pua ili wakukamate.
Ndio. Ndio. Hiyo yote kuvutia. Ehe. Ndio.
Jamani, najiuliza huyu adui huyu, yani Mungu amemuumba mwanamke vizuri, amemuumba mwanamke vizuri.
Huyu adui ni mbaya sana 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 sana. Ndio.
Mwanamke anatoboa sikio, anatoboa na pua, anachora na mwili wake, anachora na miguu yake, anatoboa na miguu, anatoboa na pua.
Anatoboa masikio, pua, ndio tatu. Ehe, miguu. Ehe. Ndio.
Sasa kama ni urembo umepitiliza.
Na ulimi je, hawatoboi?
Na ulimi sijui kama anatoboa, lakini kama ni urembo umepitiliza.
Ehe. Ndio. Sana.
Yaani urembo umepitiliza.
Umepitiliza.
Yaani pua Mungu alikupa ili upenge makamasi hivi.
Ehe. Ehe. Sasa wewe unalitoboa.
Upenge hivi sawa, lakini pia kwa ajili ya kupumua.
Ehe. Ehe.
Sasa wewe unaitoboa, unaweka na chuma, alafu unategemea muone Mungu.
Unaitoboa. Unatoboa. Ehe.
Mungu aina gani aliyekupa kitu haukisamini?
Aina gani? Haiwezekani. Haiwezekani.
Unasamini watu wakuone ni mzuri, unatoboa mwili wako, unauchora tattoo.
Haiwezekani. Mwili wa binadamu ni hekalu takatifu. Ndio.
Ni hekalu nini?
Takatifu mwili.
Tufungulie Wakorinto.
Yes, Wakorinto, Wakorinto.
Tufungulie Wakorinto. Yaani kuna mambo yanapangana.
Mwili ni hekalu takatifu la Yesu Kristo.
Yaani nikitaka tuachie, Mungu anasema sema na hili.
Ehe. Ehe.
Kuna watu wanataka kupona jioni ya leo.
Ndio.
Maana nikitaka kuacha, Mungu anasema sema na lile.
Ndio. Jioni ya leo, Wakorinto wa pili sura ya 3:17
Wakorinto wa pili sura ile ya 3 mstari wa 17. Tusomee hapo. Anasemaje?
anasema basi Bwana ndiye Roho, walakini Wakorinto
Wakorinto wa kwanza 3:17. Rudi Wakorinto wa kwanza 3:17.
wa kwanza 3:17, 3:17.
3:17.
Nitasoma kwa msaada wa Yesu Kristo.
Soma mtumishi wa Bwana.
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, akiliharibu hekalu la Mungu, akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Kama mtu akifanya nini? Aha. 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 Hey. Hey. Ninyi.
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 Yes, ninyi.
Hekalu la Mtakatifu ni nini?
Ndilo ninyi.
Takatifu, ambalo ndilo wewe.
Ndilo ninyi. Ndio wewe.
Yaani mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Yes. Mtakatifu.
Unapoliharibu, Mungu atakuharibu.
Ndio. Sana.
Unapolitoboa, Mungu atakuharibu.
Ndio. Ndio.
Unapolichola-chola, Mungu atakuharibu.
Ndio. Unapoliongeza makalio je kwa mabinti na mama?
Mungu atakuharibu.
Yes.
Chochote unachokifanya katika hekalu la Mungu, Mungu atakuharibu.
Ndio. Ndio. Atakuharibu.
Sema amen.
Amen. Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu atukuzwe.
Sema amen.
Amen. Amen. Amen.
Fungua tena.
Yes.
Kabla hatujamalizia, fungua tena.
Nifungue ile Wakorinto.
Fungua. Wakorinto.
Wakorinto wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 17. Nirudie pale.
Usirudie pale.
Yes.
Twende tusonge mbele.
Ehe.
Sura ya 6.
Sura ya 6 Wakorinto wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza sura ile ya 6.
sura ya 6. Kuanzia mstari wa 16 tusonge mbele.
Mstari ule wa 16.
Inasemaje?
Inasema, au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye, maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja.
Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye, maana asema wale wawili watakuwa mmoja. Endelea hapo. Endelea.
Lakini yeye aliyeungwa na Bwana roho moja naye.
Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
Yes, 18.
Endelea.
Ikimbieni zinaa na kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Lakini aitendaye wake. 19 19.
19 anasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu?
Soma vizuri. Au hamjui?
Au hamjui ya kuwa mwili wenu
Miili yenu
ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si ninyi, wala ninyi si mali yenu wenyewe
ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi. Soma vizuri hapo, si mali yenu wenyewe.
wenyewe.
Nataka nikwambie, wewe unafikiri huo mwili ni mali yako.
Yes.
Sio mali yako.
Hapana, sio mali yako.
Huo mwili sio mali yako.
Yes, ni mali ya Yesu Kristo.
Na ndio maana utakapokufa utatoka nje ya mwili na mwili utabaki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Utarudi kule ulikotoka, kwa sababu mwili ni mavumbi.
Ndio. Ndio.
Utarudi ulikotoka.
Ndio.
Huo mwili uliochukua utarudi kule.
Yes. Ndio.
Sasa utalipa gharama, utatoa hesabu ya yale uliyofanya kwa kitu ulichopangishwa, kwa kitu ulichopewa.
Ndio. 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 Kabisa.
Umepewa mwili, utumie vizuri, unatumia kwenye uzinzi.
Ndio, umepewa mwili. Ndio. Unatumia vibaya.
Umepewa mwili, utumie kumwabudu Mungu, unautoboa pua.
Unatumia vibaya. Unatumia vibaya. Unatumia vibaya.
Umepewa mwili, utumie katika Bwana, unautoboa masikio.
Ndio. Ndio. Unatumia vibaya.
Umepewa mwili, utumie katika Bwana, unauchora tatu, unauchora nge, unachora nyoka katika mwili wako.
Ndio. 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 Yes. Katika mwili wako.
Unafanya ibada ya shetani bila kujua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haujui ya kuwa mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Ndio. Mwili wako ni hekalu Mtakatifu.
Sema amen.
Yes, amen. Yesu atukuzwe sana. Jioni njema leo, mtu wa Mungu ulioko mahali hapa.
Usiseme amen. Hebu acha nisikize wanaotusikiliza. Sema amen.
Amen.
Kumbe mpo. Mungu awabariki sana.
Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana sana sana.
Haleluya. Mbarikiwe sana mnaosikiliza.
Amen.
Habari njema. Mtumishi wa Mungu, acha tumalizie hapa.
Yes. Ndio.
Biblia inasema nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wakahukumiwa, kila mmoja kulingana na matendo yake.
Mkono wako kwa wadogo. Ndio. Yake.
Kwa hiyo kama ulikuwa unajificha, hata baba yako hajui, hata mke wako hajui, hiyo siri itagundulika.
Ndio. Ndio. Hajui. Itagundulika.
Utashangaa na kuita Jeni, samani naita hili jina Jeni, unasema be, unakimbia pale mbele.
Ndio. Ndio, huo ni mfano tu.
Ulikuwa unaenda kwa waganga wa kienyeji, picha inaonekana.
Ehe. Ndio.
Ulikuwa unakimbilia gesti, picha inaonekana.
Ndio. Itakuwa kama TV.
Ulikuwa unauza biashara sokoni kwa kutumia uganga wa kienyeji.
Ndio hilizi.
Kuna watu wanauza biashara, unafikiri ni biashara.
Yes. Ndio.
Hapo sasa unafikiri ni biashara, kumbe wanauza vitu vya kuzimu.
Ehe. Ndio. Ndio.
Wewe unanunua, unafikiri unanunua vitu vizuri, kumbe unanunua miguu ya watu.
Miguu ya watu. Ndio. Ehe. Kumbe.
Watu hawajui siri hii.
Kumbe.
Watu hawajui siri hii.
Ndio, ni kweli.
Wewe unafikiri unanunua ni mboga, kumbe unanunua vitu vya kuzimu.
Sema tupone. Ehe.
Lakini siri itagundulika siku ile.
Kila chochote kilichojificha kitagundulika.
Ulikuwa unawalisha watu vitu vya kipepo, ulikuwa unafanya biashara huku umetoa toto mambo yatajulikana, kila kitu kitakuwa wazi siku ile, watu watashangaa.
Ndio. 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 Yatajulikana. Ndio. Siku ile watashangaa kabisa.
Uliyekuwa unaheshimika unatetemeka, uliyekuwa unaheshimika unatetemeka, kwa sababu ataitwa rais, hataitwa kwa cheo chake, utaitwa kwa jina, hata kama ulikuwa ni mheshimiwa.
Kabisa. Ndio. Ndio. Kwa jina. Ehe.
Kule wajasema wakahukumiwa wachungaji peke yao, atahukumiwa kila mtu, hata kama ulikuwa ni mchungaji, hata kama ulikuwa mwinjilisti, hata kama ulikuwa unahubiri kama mimi, kila mmoja atahukumiwa kwa matendo yake.
Hapana. Hapana. Kila mmoja. Yes. Kila mmoja atasimama kwa zamu yake.
Utaitwa kwa jina na kutoa hesabu yako.
Ndio. Ndio, kila mmoja.
Pale ndipo utakapolia na kuomboleza, utasema laiti ningelijua, hii dini ilinidanganya, waliniambia nikifa wataniombea nitoke pagatori, nitoke kuzimu.
Kabisa kabisa. Ningelijua. Ndio. Ndio. Watakuombea sana. Ndio. Ndio.
Walitoa misi, walitoa sadaka, wakaniombea, lakini
Ndio. Oh! Wakaniombea.
Ndio.
Waliniambia ya kwamba oa utakavyo, oa wanawake utakavyo, lakini kumbe ninateseka.
Ndio. Ndio. Yule tajiri na maskini je? Ehe. Ndio. Yes. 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 Itakuwa kama tajiri na maskini yule ambaye aliyejidanganya. Ndio.
Lakini machozi hayatakuwa na tija.
Ndio. Hatakuwa na tija.
Utalia usiku na mchana, lakini hakutakuwa suluhisho.
Ndio. Yes.
Utatafuta msaada, lakini hautaupata.
Utatafuta msaada, hauwezi kuupata.
Utamwita kiongozi wako wa dini wakati yeye anateseka, lakini anateseka, yeye hayupo.
Utatafuta hata mchungaji akuongoze sala ya toba, hauwezi kumuona muda huo, hayupo.
Kama alitembea katika njia za Bwana atakuwa mbinguni, lakini wewe unateseka, unateseka kwenye jehanamu ya moto, unateseka kwenye ya moto.
Kama alitembea njia za Bwana atakuwa amenyakuliwa. Wewe muda huo unateseka, unateseka ya moto, kwenye jehanamu ya moto. Ndugu mpendwa, kaka, dada, ni ujumbe mzuri ambao ni jioni hii njema ya leo ambao unaopata jioni hii. Unaalikwa uweze kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na wala usijidanganye kwamba utakwenda na shangazi au mjomba wako atakutetea au mke wako au mume wako. Haijalishi kwamba mke wako labda anasali sana, haijalishi kwamba wala mume wako anasali sana, ila kila mmoja atasimama kwa zamu yake mwenyewe. Kila mmoja atasimama, na wala sio kwa dini yako, ila kila mmoja atasimama kwa namna ya kipekee. Yesu atukuzwe.
Acha nikupe ushuhuda.
Yes.
Kuna mama mmoja, kuna bwana mmoja alikuwa na mke wake kule nilikotoka, huko nilikotoka, siwezi nikakutaja hapa.
Ndio. Kule ulikotoka. Yes.
Sasa yule baba akamwambia mke wake, akasema, mke wangu mimi nataka niokoke.
Ehe. Akamwambia vipi? Ehe. Sema tupone.
Mke wake akasema, wewe vya nini hivyo?
Hey.
Usiende huko, wala tubaki na dini yetu.
Usiende huko. Tubaki na ile dini yetu.
Yule baba akamsikiliza mke wake.
Ehe.
Baada ya muda, haikupita siku nyingi, yule mwanaume akafa.
Baada ya muda. Ndio. Ehe.
Mwanaume alipokufa, mke wake akakumbuka ile sauti, mume aliniambia kuokoka, hivi kuna siri gani?
Ehe. Akakumbukaje? Kuokoka. Alijua ni habari ya hadithi.
Aliona nini?
Ni ndio.
Mbona amekufa? Yule mwanamke akakimbia, ni kwenda kuokoka.
Akakimbia. Ehe.
Mpaka leo nachapa kazi ya Bwana, japo sijajua mpaka ni mzima, mpaka leo sijajua, lakini muda mrefu.
Yes. Ehe. Yes.
Sasa ngoja nikwambie, wakati anataka kuokoka mume wake akasikiliza ushauri wa mke, kumbe asijue kila mtu ulivyokuja peke yake ataondoka peke yake, hautaondoka na mke wako.
Ndio, tuambie. Wakati anataka kuokoka. Ehe. Kumbe asijue kila mmoja, ulivyokuja peke yako utaondoka peke yako. Ndio.
Na ndio maana hata ukifa mke wako akitaka mdumbukize kwenye jeneza, anasema we
Ndio. Ndio. Anagoma. Pale upendo unaisha. Mtumishi wa Mungu, ikifika wakati ule pale unapotaka kuwekwa kwenye jeneza, pale upendo ndio unakatika hapo hapo.
kwanza nanuka. Na upendo unaisha. Anasema ananuka.
Ananuka
Kwanza anatafuta na mke mwingine au anatafuta mume mwingine.
kabisa hapo hapo. Alishapiga mahesabu hata kama ulikuwa na fedha.
Ngoja nikwambie wewe, kazia hapo. Ngoja nikwambie wewe unafikiri nikiokoka mume wangu ataniacha.
Ndio.
Acha nikwambie siri.
Ehe, tuambie siri hiyo.
Huyo mume wako siku ukifa, mwili wako utakosa matumizi.
Ndio.
Yaani usiku ule ule ameshapata na mwingine.
Kabisa. Ndio. Kabisa.
Yaani msiba wanazika ule ule.
Muda huo huo.
Yaani wanalia, kuna kamama kanamfariji kwamba usipate shida, niko hapa, niko hapa.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo mwanamke unayesikiliza, najua wanawake wanakoseshwa mbingu kwa sababu wanaogopa waume zao.
Ndio. Sawa. Kabisa.
Eti mume wangu ataniacha.
Ataniacha.
Atakuacha umepauka.
Ehe.
Huyo mume ambaye kwanza ana wake watatu, ana wake wanne, eti anakukatalia usiokoke.
Ndio. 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 Ndio.
Ninakupa pole kwa sababu atakuacha umepauka.
Pole sana. Pole.
Ninakupa pole kwa sababu atakuacha umepauka.
Pole. Atakuacha.
Yule mwanamke akaokoka na mwanaume kabaki peke yake.
Ehe. Ndio. Peke yake.
Ona sasa, hatujui mwanamume yuko wapi, na kwa sababu hakuwa na Yesu utajaza mwenyewe.
Yes. Hatujui. Yes. Utajaza mwenyewe.
Nikupe ushuhuda mwingine.
Kabisa, tuambie ushuhuda mwingine.
Sema amen.
Amen. Yesu asifiwe.
Nikupe ushuhuda mwingine.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe, mtu wa Mungu.
Amen. Ndio.
Yes. Ehe.
Nikupe ushuhuda mwingine.
Tuambie, tupe ushuhuda tuweze kupona. Ehe.
Unajua, nikafika sehemu moja, wakati namshuhudia mama mmoja kwa habari ya wokovu, akaniambia hivi, mimi napenda sana kuokoka, lakini naogopa mume wangu ataniacha.
Ndio. Ikafika, ehe. Ndio. Habari ya Yesu Kristo. Akakwambiaje? Ehe. Anaogopa mume wake atamwacha. Kabisa.
Hadi ninacheka.
Kabisa kabisa.
Na hiyo kama ni ndoa.
Kabisa kabisa.
Sasa mama mmoja yuko Dar es Salaam.
Ehe. Yes.
Alikuwa ameokoka.
Alikuwa ameokoka.
Anampenda Yesu.
Ndio.
Lakini mume wake alikuwa ni mwanadini.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Hizi dini za kawaida.
Yes.
Sasa mume wake akawa anamwambia mke wake,
Ndio. Akamwambiaje?
unapokuja nyumbani kwangu ni marufuku kuomba Na ni marufuku kusoma neno la Mungu.
Unapokuja, Ndio.
Kwa hiyo kuanzia yani sitaki nione unasoma Biblia unaomba, yani sitaki.
Kuanzia sasa Hataki.
Basi yule mwanamke akaenda kwa kificho hivyo hivyo.
Ndio Ehe.
Anakuja nyumba, anatoka ameomba huko, akija nyumbani anatulia.
Ndio. Ndio.
Anatoka ameomba huko, amesoma na neno huko, akija nyumbani anatulia.
Anatulia.
Anamtii.